Ya Allah, muumba dunia na vilivyomo, ukaumba siku, mwezi na mwaka pia. Lakini katika siku hizo hukuwahi kumnyima mtu riziki sababu ya makosa yake, wala hukuwahi kuizuia mvua na neema zilizopo sababu ya madhambi ya watu. Kwa maana hii, kuna maisha baada ya hapa duniani na kuna malipo pia. Mtu hawezi kubadili maisha yake kama hakuanza kubadili fikra zake. Kubali kupokea maumivu ya sasa, kwani tambua hakuna nyakati ngumu zinazodumu. Itafikia wakati utapata anayejua thamani yako na akajua umuhimu wako. Lakini pia maumivu hayo iwe funzo kwako, neno la kuhifadhi kichwani mwako. Kuna mapenzi na tamaa. Angalia, usiruhusu kupanda mapenzi katika moyo wa mtu aliyekutamani, utavuna maumivu. Kwani anayekupenda kwa dhati wala hakutafutii sababu, na anayekutafutia sababu wala hadumu na wewe. Na kupa funzo kupitia maneno mazuri yanayotoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'ati al-arba limaliha walhasabiha waljamaliha wadiniha fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, muttafaqun alayhi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitukumbusha katika hadithi ambayo ina mazingatio makubwa kwa yoyote yule ambaye anataka kuoa. Hadithi hii inatambulisha namna gani ya kuchagua mtu ambaye anayefaa kuwa naye katika maisha yako. Anasema mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza, limaliha, mwanamke huolewa kwa mali yake. Lakini jambo la pili, walihasabiha, huolewa kwa nasaba yake. Jambo la tatu, waljamaliha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Na jambo la nne, wadiniha, mwanamke huolewa kwa dini yake. Lakini akatilia msisitizo katika jambo moja, fadhfar bidhati dini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema chagua mwanamke mwenye dini. Ukikosa mwenye dini, tarbati yadaka, basi imeambata mchanga mikono yako, umeangamia, umechagua chaguo lisilokuwa sahihi. Hapa kuna funzo kubwa kwa wanaotaka kuoa. Wengi tunatizama uzuri kuliko dini. Mwisho wa siku tunapoteza taswira ya maisha na kupata majuto makubwa baadaye. Dada yangu pia na kukumbusha, mwanamke huolewa kwa uzuri wake kweli, lakini kitakachomfanya adumu katika ndoa ni zake njema tabia. Hakuna tunzo ya kuachwa mara kwa mara katika ndoa. Kigezo cha uzuri kitakufanya kubadili waume kila siku kama daladala, kama hujabadili tabia yako. Al-akhlaqi huwa ruhu lati la tamutu ba'da ar-rahil. Tabia ni jambo ambalo halifi kwa mtu baada ya mtu kuondoka katika maisha ya duniani. Mtu ataondoka katika maisha ya dunia, lakini tabia njema alizozifanya nyuma zitabaki na sifa zake zitaendelea kumpa thawabu. Kwa hivyo nawakumbusha ndugu zangu katika imani, katika kuchagua wake, basi tuzingatie misingi ya dini ya Kiislamu kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusiweze kupata hasara. Wa hadha, assalamu alaikum ala man ittabaa alhuda.